Naomba nikufundishe njia tano ambazo Roho Mtakatifu anaweza kusema na mtu hata kama huyo mtu hajaokoka. Amen. Cha kwanza lazima ujue Roho Mtakatifu ana interact na watu sio tu baada ya kuokoka. Yeye ndiye sababu ya watu kuokoka. Maana yake ni nini? Anakuwa yupo kabla ya hata hujaokoka. Ndio maana maandiko yanasema hakuna yeyote ambaye anaweza kwenda kwangu, yani Yesu anamwambia anasema kama hajavutwa na Baba. Maana yake ni nini? Wokovu sio jitihada za mtu binafsi, japo ni utayari wa mtu. So ukisha kuwa tayari, then kwa sababu Mungu alazimishagi, okay? Ukisha kuwa tayari, then Roho Mtakatifu anahakikisha kwamba anakuvuta katika msalaba. So Roho Mtakatifu yuko na wewe hata kabla hujaokoka. Yoyote ambaye ameokoka ni matokeo ya msaada wa Roho Mtakatifu. Lazima ujue hicho. Watu wengi wanasema Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Ukweli ni mtakatifu, sio hakai, hapendi. The way alivyo mvumilivu anaweza kukaa tu umeshaharibikiwa, yumo yumo yumo, kuondoka sio rahisi. Maana yake ni kwamba anachukia mahali pachafu penye dhambi, lakini haina maana hawezi kukaa. Ni mvumilivu kiasi hicho, lakini akija kuondoka, my friend, kwa heri sasa. Yani hiyo ni mbaya sana, ni mbaya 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 sana. Hao ndo watu wanakuja kumkufuru. Yote unaona anamkufuru Roho Mtakatifu ni mtu ambaye alitembea na Roho Mtakatifu afu akapishana mahali, Roho wa Mungu akaondoka. Na kuondoka ni kazi ngumu. Ukiona kaondoka, maana yake umekuwa na machukizo sana sana. Sasa leo nataka nikuonyeshe njia ambazo Roho Mtakatifu anaweza kusema. Namba moja ni kupitia ndoto. Namba moja ni kupitia ndoto. Ukisoma maandiko utakutana na kitabu cha Mwanzo, unakutana na Farao ambaye alikuwa mfalme. Huyu alikuwa anaabudu miungu ya jua na miungu yao huko, miungu ya On, okay? Yes, lakini tunaona Mungu anasema naye kupitia ndoto kuhusu miaka 7 ya shibe, miaka 7 ya ukame, miaka 7 ya njaa. Japokuwa kuelewa ndoto, lakini Mungu alisema naye. Tunamwona pia Nebukadneza, Mungu anasema naye. Na watu wengi, Nebukadneza alikuwa anaabudu miungu ya Babeli. Okay. So tunakuja kuona kwenye Biblia kumbe ndoto Mungu anaweza kusema na mtu yoyote yule, awe ameokoka au hajaokoka. Maana yake nini? Sauti ya Mungu in short haibagui, especially kwenye eneo la ndoto. Amen. Japokuwa wale ambao kidogo wamepata neema kutembea na Mungu, unapokuwa mchanga, Roho wa Mungu anasema sana kupitia ndoto. Sana sana sana. Lakini inafika hatua ndoto zinakuwa chache, unaanza kuona maono zaidi. Kwa anaongea na watu ambao wameokoka tayari. Okay? Njia namba 2 ni matukio. So Roho Mtakatifu anaweza kusema matukio kupitia matukio. Unajua kuna watu wake walionao, Roho wa Mungu alikuwa ashawaambia waachane nao. Okay? Lakini hawakuelewa, kwa sababu ili jambo la Mungu kuongea ni swala la ufahamu. Kwa mfano, wewe upo labda upo kwenye mahusiano na mdada. Sawa, akili yako unajiuliza hujaokoka, lakini unajiuliza huyu ni mtu sahihi kweli kuwa mke, huyu ni mtu sahihi. Alafu kesho yake unamkamata message anachati na mtu mwingine, message ambayo haiko sawa, au unamkamata kabisa na zini, au unamkamata kuna siri moja, kumbe amekudanganya na watoto na hajawahi kukuambia amekaa miaka 2. You see? Maana yake hiyo ni signal unapewa. Sawa, ni signal, ni sauti Roho wa Mungu anakuambia ondoka hapa. Sasa wengi wao wanaanza kufikiria labda tu kwa sababu hajaokoka, sometimes ndo hata wazi mara mbili mbili. Akibembelezwa akaliliwa liliwa mara mbili mara tatu anasamehe. Asio anasamehe, anaamua acha liende. Alafu akija kuingia kwenye ndoa, hiyo ndo inakuwa silaha yake kila siku. Wewe si ulikuwa wewe, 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 unakuta ndoa haina amani tena. So Mungu anaweza kusema kupitia matukio. Na hasa hao watu kuchagua A au B. Mara nyingi kisha kuja swala la kuchagua A au B, mara nyingi Mungu anaongea kwa matukio. Okay? Yes. Namba 3, anaweza kuzungumzia, anaweza kusema na wewe kupitia watu. Unashangaa tu kuna biashara huko unataka kuifanya, anakuja mtu anakuambia, yule jamaa Yule aliwahi kumuibia mtu fulani, unafuatilia kweli, unagundua ni kweli ni mwizi, ni tapeli. Okay, maana yake ni nini? Mungu alimtumia mtu kuja kusema na wewe. Lakini muda mwingine unaweza tu ukawa umefungua redio yako unasikiliza, alafu unaona kitu kinakuhusu. Huyo ni Mungu anasema nawe. Ukiona mtu anasema kitu chochote kuhusiana na wewe na situation unayopitia, mara nyingi ni sauti ya Mungu. Be very careful na kile kitu ambacho kinasemwa. Sasa wengi hawajui hiki. Ili watu wengi huwa hawajui. Kwa hiyo huwa wanachukulia kawaida, wanachukulia kawaida. Hii njia inatumika sana hata kwa watu ambao hawajaokoka. Lakini namba 4 ni mawazo. Mawazo. Mawazo, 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 ngoja nikwambie, mawazo yanaweza yakatumika na adui au Mungu akayatumia. Okay. Na kwa sababu mawazo ili roho iseme na wewe haihitaji kuwa ndani yako. Ndio maana hata mtumishi ambaye kabisa yuko free amefunguliwa, linaweza likaja wazo la uharibifu. Nakumbuka kuna siku niliona maono mtumishi mmoja, yani kwenye maono yale naonyeshwa shetani anamnong'oneza kwenye sikio kwamba unaonaje huduma ukiacha tu, kwa sababu hata Biblia huijui vizuri. You see? So Mungu anaweza kusema kupitia mawazo kama ambavyo shetani, hizi njia zote pia shetani anaweza kuzitumia. Okay? Anaweza kuzitumia. Cha msingi ujue tu. Ujue kuzipambanua. Na hapa lazima ulijue neno la Mungu. No way out. Unahitaji kujua maandiko. Bila hapo huwezi kujua ya shetani ni ipi na ya Mungu ni ipi. So mawazo linaweza likaja kama wazo tu, afu kumbe Mungu anasema na wewe. Wazo la biashara, wazo la kuanzisha labda biashara fulani, wazo labda la kufanya jambo fulani, linaweza likaja kama wazo tu. Wewe ukachukulia ni wazo, lakini ni sauti ya Mungu. Na hii ni njia ambayo Mungu anaitumia mara nyingi. Mungu asemi, usifikiri Mungu asemi na watu ambao hawajaokoka. No, anasema nao. Kwa sababu jinsi Mungu aliupenda sana ulimwengu. Sawa, akamtoa mwanawe wa pekee. Aliupenda sana nini? Ulimwengu. So Mungu anatupenda wote, hata ambao hawajaokoka. The problem tu hawa ambao hawajaokoka wanakuwa hawapo kwenye agano na yeye kupitia damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo adui anakuwa na agano nao. Kwa sababu huwezi ukawa huna agano kwa Mungu ukafikiri huna agano kwa shetani. No, ukikosa agano kwa Mungu, kwa shetani una agano. Amen. So kwa sababu hiyo wanahitaji kuokoka ili watolewe huko kwenye nguvu za giza. Wakolosai 1:13. Yeyote ambaye hajaokoka yupo kwenye giza, maana yake yupo gizani kwa adui shetani. Lazima aokoke ili atoke. Yuko chini ya mauti. Okay? Yes. Namba 5, anaweza kusema kupitia hisia. Hapa ndo watu wanakuambia, nilihisi machale, nilihisi machale. Sio machale. Unakuta mtu alikuwa anataka kwenda mahali alafu akagaili. Kahisi tu ndani yake kama sijisikii kwenda, akaacha kwenda. Alafu ile njia ile ile anasikia kulia kuwa na ajali fulani, na yeye ndo alikuwa na usafiri fulani. Labda lori liliangukia gari nyingine, au hiki kilitokea, au wengine wanaokaa vijijini kuna simba alitokea akajeruhi watu. Alafu anasema ni machale, ni machale. No, no, no. Ni Mungu mwenyewe anakusaidia. Shetani hana muda wa kukusaidia. Shetani kazi zake ni hizo tatu: kuua, kuiba. Sasa yeye akusaidie usife? No, hawezi kufanya kazi hiyo. Okay? So Mungu kuna muda anasema na watu kupitia hisia. So hizi ni njia tano za haraka haraka, lakini njia nyingine ambayo nataka nikuonyeshe, ambayo Mungu anaweza hata kusema na wewe, mtu ambaye hajaokoka, ni mwili wako. Kwa mfano, unaweza tu kaamka kidole chako cha pete kinauma bila sababu yoyote, maana yake ndoa yako imevamiwa. Unaweza tu ukashangaa umeamka asubuhi miguu imevimba, maana yake Roho Mungu anakuambia hatua zako zimeshikiliwa. Hapo ni ngumu sana kwenda kupiga hatua zingine. Okay? Kwa hiyo ni njia ya sita ambayo nimekupa kama bonus. So hizo ni njia ambazo Roho Mtakatifu anaweza kusema na watu hata kama watu hawajaokoka. Haleluya. Sasa kwa nini anasema na wewe? Kwa sababu anataka uokoke. Hataki uharibikiwe, hataki ufe, hataki uangamie kabla hujaokoka. So kama hujaokoka na unanisikiliza, naomba nikuongoze sala hii. Ni fupi sana. Warumi 10:9 inaweka wazi, kimkiri Yesu kama Bwana Na ukaamini moyoni mwako kwamba Yesu alikufa na Mungu akamfufua siku ya tatu, utaokoka. Sema, E Bwana Yesu, sante kwa rehema zako na upendo wako. Malango ya masaa haya nimeamua sasa kuokoka. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu yote na makosa yangu yote. Nioshe kwa damu yako na kukiri kuwa wewe ni Bwana. Ninaamini moyoni mwangu kuwa ulikufa na kufufuka. Katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninamkataa shetani, ninakataa maagano yote na mikataba yote ya giza. Ninaingia katika agano jipya la damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Amen. Umeokoka mpaka sasa hivi, unaweza ukaenda kwenye kanisa ambalo pengine ni la kiroho, ambalo haliuzi mafuta, ambalo halichukui nywele za watu, halichukui kucha za watu, ambalo linafundisha neno la kweli, linajaza watu Roho Mtakatifu. Ondoleo la dhambi ndio fundisho kuu. Amen. Kanisa kama hilo, Roho wa Mungu yupo. Mungu akubariki sana, kutakie siku njema. Unaweza ukatufollow Instagram @FrankBwenge na itakuwa baraka. 06 27 94 54 30.